Wakati Elijah Mtishbi alimwambia Ahab ya kwamba hakutakuwa na mvua wala umande kwa miaka 3.5. Elijah Mtishbi, Mtishbi inamaanisha mahali alikuwa anatoka, kwa sababu haijulikani wazazi wake. Yaani Biblia haikuandika wazazi wake walikuwa nani. Elijah alipomwambia Ahab, akaenda Zarephath, akaenda Zarephath. Ninaona Ahab ameachwa akishangaa, akatumana akasema, nendeni mumtafute Elijah, nendeni mumtafute huyo nabii, nendeni mumtafute. Ninaona mfalme Ahab ametumana, ninaona wanajeshi masuper superintendent ma KDF wanaenda wanatafuta kila mahali, lakini wakienda ukufika Zarephath wanarudi about time. Ninatabiri mapepo ikienda kukukuta itapiga about time, about time. Ninatabiri leo ikutakuwa na about time, wakuta majini ninawekea about time, about time, about time. Ninatabiri leo roho ya about time, roho ya about time, roho ya about time. Ninatabiri leo roho ya about time, roho ya about time, about time. Kwa mapepo ikikuja kukuangamiza, about time. Sema yeye. Yani mfalme ametumana, walipokuwa wanaenda kufika, sema tumechoka, acha turudi. Yani kila siku wanaenda kumtafuta. Yani Elijah alipofika Zarephath akampata mama mjane. Yani huyo mama alikuwa amefiwa na bwana, akamwambia nitengenezee mkate, nataka kula. Huyo mama alikuwa anaokota kuni, akamwambia mkate na unga, yani unga na mafuta iliyobakia kidogo sana, tunangojea mimi na mtoto wangu tule ili tungojee kifo. Lakini Elijah akamwambia, wewe mama usijali, usijali. Ninasema leo usijali, hata kama hiyo matatizo unapitia, usijali, usijali, ninaona kitu, usijali, ninakwambia usijali, usijali leo, usijali, usijali, wewe vumilia, usijali, Mungu anaenda kutenda, usijali, usijali, wewe usijali, usijali, hata kama hiyo biashara imeenda vibaya, wewe usijali, usijali, sema yeye. Huyo mama alitii neno la nabii, akaenda akamtengenezea mkate. Wakati nabii Elijah alikula na akashiba, akamwambia nenda uangalie hiyo chungu ya mafuta na hiyo karatasi ya unga. Mama alipoenda akapata mafuta na unga imeongezeka. Leo hii ninatabiri itaongezeka, hiyo biashara itaongezeka. Ninatabiri itaongezeka, ninatabiri itaongezeka. Leo hii itaongezeka. Ninatabiri leo, wacha uongezeke, wacha uongezeke, wacha uongezeke. Ninatabiri kwa hii kanisa itaongezeka, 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 itaongezeka. Sema yeye. Yani mafuta ikiongezeka lazima unga iongezeke. Ya, mafuta iliongezeka na unga pia ikaongezeka. Ya, mafuta ikiongezeka lazima unga iongezeke.
Oh my God. Ah, no.
Unajua kwa nini unga imepanda?
Hey, ngoja.
Kwa sababu hizo mashine za kutengeneza unga zinahitaji pia mafuta. So mafuta ikiongezeka lazima unga iongezeke.
Yes.
Mafuta ikiongezeka lazima unga iongezeke.
Amen.
Si unaona hizo mashine za kutengeneza unga si lazima zikuwe na mafuta? Maana wakati mafuta iliongezeka, unga pia ikaongezeka.
Amen.
Leo hii ninatabiri, wacha uongezeke, mafuta inaongezeka, mafuta inaongezeka, mafuta inaenda kuongezeka kwenye maisha yako, mafuta inaongezeka, wacha mafuta iongezeke, mafuta inaongezeka, anointing, anointing inaongezeka.
Unamaanisha tusiogope?
Hata unga ikiongezeka, mafuta yataongezeka.
Yes.
Achilie hiyo, wacha tuongeze.
Ninatabiri munaongezeka. Acha mafuta iongezeke. Ninatabiri Elijah